Naitwa PARPLUS Anthony KIGAIGA, ni daktari wa binadamu, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi na vibofu na figo. Fika mahali hapa nilikuwa na hali mbaya sana kimaisha. Nilikuwa nimepigika, nilikuwa mlevi wa kupindukia, nakunywa sana pombe, sina kazi, sina kitu. Nilikuwa niko totally distorted kabisa, sina kitu kabisa. Katika maisha, katika familia, yani nilikuwa sipendwi, familia ilikuwa ishanitenga, sina mbele wala nyuma. Na wakati nakumbuka tena, wakati nakuja hapa nilikuwa ndio nimetoka Dar es Salaam, nikaenda kijijini kwa ajili ya kumuuguza baba. Baba akaja kunifia mikononi, na nilipokuwa kule kijijini kila mtu alikuwa ananiogopa pale kijijini kwa sababu ya historia yangu ya mimi na Kanumba. Kwa sababu nilifika stage mpaka kila mtu alipokuwa nakufa kijijini wanasema mimi ndio niliyemchukua. Na hata baba yangu aliyokufa kwa sababu alinifia mikononi, na ule ujasiri wa kuwa namchoma sindano baba yangu wakati amekufa ili asiweze kuoza mpaka siku 3 4 ziweze kufika kwa ajili ya mazishi, walianza kuniogopa. Kwa hiyo na baadhi ya ndugu zangu ambao walikuwa wanaamini kwamba mimi ni Freemason wakajua kabisa baba yangu mimi ndio niliyemuoa. Kwa hiyo vile vile wakaanza kunitenga na wenyewe. Kwa hiyo nikakaa tu kama yani kama nipo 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 sipo, nikawa nipo nipo sipo. Yaani nilifika stage wakati mama yangu baba yangu anaumwa, mama yangu mzazi usiku alikuwa na uwezo tukia kabla tujala anapika chakula, lakini mama yangu mara nyingi kwa sababu alikuwa anapenda sana kunywa, anakunywa pombe kidogo usiku, akijua kwamba mimi ni Freemason na nitamuua, alichokuwa anakifanya anapika chakula, hawezi ukipakua, mimi ndo nampakulia mzee wangu anaenda kula. Mama yangu yeye anachukua, anaenda kulala kitandani kwake, anachukua kiti, anafunga mlango wa chumbani kwake, alafu anachukua na kiti anaweka kabisa anaficha ili nisiweze kumuingia kumuua, kwa sababu yeye katika mindset yake alikuwa anajua kwamba mimi kweli mimi nitakuja kumuua yule mama yangu. Mama alihisi kama mimi Freemason kutokana na tabia zangu zilivyokuwa. Kwa sababu mimi tangu mwanzo mama yangu mimi nilikuwa sipendi ile familia. Ilitokea kipindi fulani mimi baba sina mpango naye, mama yangu sina mpango naye, na sikuwahi hata nilipokuwa na hela zangu nyingi sikuwahi kuwa nilikuwa siwezi kutoa hata msaada wote kwa upande wa mama yangu. Kilichokuja kutokea kingine kwamba mimi mama kuja kunigundua kusema kwamba ni Freemason, alipewa taarifa na ndugu zangu wa niliokuwa nakaa na kanao Dar es Salaam kwamba PARPLUS siku hizi ni Freemason, alikuwa na urafiki wake na Kanumba, na Kanumba yeye alikuwa Freemason kwa sababu kwa kuwa huyu alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, na yeye kaingia huko huko, ndo maana saizi kachanganyikiwa. Ya Kanumba kama Kanumba alikuwa na rafiki yangu, nilikuwa daktari wake, tulifahamiana mwaka 2007. Wakati huo yeye Kanumba alikuwa Kaole, mimi nilikuwa ndo niko nasoma degree ya kwanza, niko mwaka wa 5. Kanumba alikuja, Kaole, walikuwa bado yuko Kaole. Tukawa marafiki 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 kama kawaida, lakini tangu mwaka 2009 sasa ndo tukaanza urafiki rasmi, na akawa na matatizo yake ya kiafya, akawa anakuja namtibia kama kawaida. Tukaanza kutibia, nikawa namtibia 2009, 2010 akanilinki, akanipa maelekezo kwamba akaniambia bwana sasa Kidume, kwa sababu tulikuwa kuna jina fulani ambalo tulikuwa tunaitana. Akaniambia sasa rafiki yangu, unaonaje sasa hivi tutengeneze mazingira ni kulinki kwa baadhi ya watu ili karia yako ikae sawa. Kaambia masiara haya mwanangu, mimi saizi kwa uwezo wangu saizi sina hela kwanza kufungua ofisi, na ukizingatia mimi saizi siko sawa kifinancial, kama mimi nitajiangalia nitakuwezesha, lakini usijali. Basi wakati huo Kanumba alikuwa na matatizo ya ngozi. Kama mnakumbuka kwa kipindi cha Cheza Movie alikuwa anapenda sana kuvaa miwani hapo kwa ametokea chunusi. Sasa mimi nikaanza kumtengenezea mazingira, nikawa namtengenezea cream. Baada ya kumpima ngozi yake nikajua kwamba ana matatizo fulani, nikamtengeneza mafuta ya kuwa anatumia. Alipokuwa sawa kwenye mwaka 2010 akawa fresh kabisa, hata miwani akawa hatumii. Sasa ndio akaanza kuniambia bwana, sasa hizi unaanza kuwa daktari wangu. Kwa hiyo kwa kila watu wangu wote wa karibu ndio utakuwa unahangaika nao. Yeye baada ya kuanza kunilinki kwa watu wake, akanilinki kwenye Bongo Movie. Sasa baada ya kuanza kunilinki kwenye Bongo Movie nikaendelea kuwa na tibu wasichana wake. Sasa wale wasichana wake kwa kiasi kikubwa yeye alikuwa anatembea sana na wanawake, na alikuwa akitembea na mwanamke akipata ujauzito anakuambia tuitoe. Sasa na mimi kwa sababu na mimi yule nishakuwa rafiki yangu, alafu sina hela, no nina hela kidogo, lakini sasa yeye ashanilinki kwa masuperstar, najua kabisa hiyo anaponitea kichwa, kwa sababu akimpa mwanamke mimba yani kama mimba na mwezi mmoja alikwambia ni 400,000. Hasa wewe 400,000 unaweza kukuta hujashika hata wiki 3 wiki 4, au unakuta wakati mwingine ndio mshahara wako Kipindi kile, unaona sasa nini? Kwa hiyo akawa analeta watu wake, mimi nafanya kazi yake. Lakini hizo mimba niko naenda tunawasiliana, tunaenda kutolea kwake.
Ni movie gani ambayo kwa kweli ukikumbuka unamkumbuka marehemu?
Kuna movie moja ya kwanza kabisa ya Kanumba ambayo yeye alianza kujitegemea. Hizi movie zingine alikuwa yuko chini ya kwanza kabisa inaitwa This Is It.
Ndio. Na wewe ndio ulikuwa mwigizaji wa nani katika ile movie.
Nilikuwa mwigizaji katika ile movie kama daktari ambayo nilikuwa namwambia alimleta nani Jennifer ana matatizo ya kichwa. Movie ya pili ambayo naikumbuka kabisa ni ile Power na Ndoa Yangu, ambayo hiyo aliniambia bwana, saa hizi natengeneza movie, ila movie inabidi ucheze. Lakini kwa sababu wewe ni daktari utajua jinsi mambo ya kuongea.
Kwa hiyo ile movie ya Ndoa Yangu ulicheza.
Ndoa Yangu nicheza.
Sasa mtoto Dokta,
Macho kwanza pumzike.
hatuwezi kwenda kumuona?
Hapana, subiri kwanza tufanye uchunguzi. Unajisikiaje mama? Pole sana.
Dokta, Christina ameniambia vipimo vinaonyesha kuwa figo yake moja haifanyi kazi. Naomba unieleze kuhusu hilo dokta.
Ni kweli baada ya kufanyiwa vipimo Christina ameonekana kwamba kuna figo moja ilikuwa imeshaharibika muda mrefu sana, na hii moja ambayo ilikuwa imebaki sasa hizi inaonekana kwamba imepata mpasuko. Kwa saizi Christina figo zake hazifanyi kazi kabisa.
Dokta, tumsaidieje Christina jamani? Naomba unisaidie tuponye tuko uhai wa Christina dokta.
Njia iliyopo hapo kuweza kumsaidia Christina ni kupata figo nyingine.
Dokta, mimi niko tayari. Christina ni mtoto wa kakaangu, lakini namlea kama mtoto wangu. Mimi sikubahatika kuwa na mtoto dokta. Dokta, limekuwa ni janga la familia sasa. Kakaangu poteza maisha kwa ugonjwa huo. Na mamake alijitahidi kutoa figo yake moja kwa kakaangu, lakini kakaangu akafariki. Sasa tena leo Christina, dokta, naomba unisaidie tumponye Christina.
Sawa, tutakufanyia vipimo.
Mambo yalikuja kuharibika baada ya Kanumba kufariki, kwa sababu alipomaliza kufa nikapelekwa polisi. Baada ya kupelekwa polisi, baadaye maiti kupelekwa mochwari, mochwari wakaikataa. Walipomaliza kuikataa wakasema, huyu unaweza kuwa umemuua dokta, haiwezekani, labda uende ukachukue PF3. Ikabidi ndoke na ile maiti kwenda pale Selander Bridge.
Kwa hiyo kama daktari wake sasa ukawa ndio kama mtuhumiwa wa kwanza.
Mimi kama daktari wake, mtuhumiwa wa kwanza kwenda pale Selander Bridge. Wale mapolisi ni wakuta pale, baada ya kueleza wakasema ni nani ambaye yuko kwenye gari? Nikasema kaangalia mama ambaye yuko alikuwa askari wa kike, alipomuona ile Kanumba wakaanza kutoka machozi. Wakati huko Muhimbili imeacha imeshajaa watu. Baada ya kutoka machozi sasa wale maaskari walikaa kama dakika 40 wanajadiliana jinsi ya kufanya. Lakini baadaye bahati nzuri simu ikatoka kwa Kopa. Alikuwa kipindi kanda maalum. Pale pale akapiga simu. Alipoambia kwamba wakasema nani Kanumba kafa? Kafa the great. Hapana, haiwezekani. Hilo hicho la taifa ndio alichojibu kwenye radio kwa nasikia. Basi baadaye dakika 10 wakapigwa simu kwamba mkamati, shika hii namba inayoishia 22 ni daktari wake. Hii inaishia 11 ni anawasiliana na Lulu, washajua kwamba ni Lulu sasa. Kwa hiyo mkamate daktari wake. Nenda maskari wanne, nenda pale Muhimbili, peleka hiyo maiti. Mtoke pale mpelekeni Oysterbay kwa mahojiano. Kwa hiyo mimi pale nikatoka pale naenda na maskari tukaenda Muhimbili, maiti tukaipaki, ndio tukaenda Oysterbay kwa mahojiano. Kwenda kule Oysterbay nilichoenda kukuta kule. Wakati huo sasa Rua ananipigia simu. Anauliza vipi mume wangu kazinduka? Nikamwambia subiri, ndio tunajiandaa kumpeleka theater. Kumbe pale wakati Kanumba kalala kwenye gari kuna watu walimpiga picha. Akatuma kwa njia ya BBM, Lulu kaiona. Akasema Kidume, mbona wameniambia kafa? Akasema hapana, wanakuogopea kwa sababu yeye alikuwa amemwaminisha kwamba niamini, ndio kwa naambia kwa wanakubali. Wambura ambaye tulikutana naye saa 8 saa 9 ambapo sasa ni RPC, nilikuwa na kamanda polisi. Tulikutana naye saa 8 Niweka kati, walikuwa maaskari kama 10. Tukakaa nao, nikaanza kutoa maelezo.
Msukosuko wa kifo cha marehemu Kanumba sasa ukakufikisha wapi? Ulihukumiwa labda, ulipatikana makosa, ukafanya nini? Yani nataka tuende hapo.
Msukosuko wa kifo cha Kanumba ulinifanya mimi nikawekwa ndani.
Ukawekwa ndani.
Na Lulu akawekwa ndani. Mimi nikaa
Ukakaa miezi miwili gerezani.
miezi miwili. Lulu na yeye alikuja kama miezi 6. Mimi lakini baadaye nikaja kutolewa kwa ushahidi kwamba kwa sababu nilitoka kama shahidi, walikosa ushahidi wao wanavyojua wao. Ila mimi niliwekwa, wanasema kwamba alikuwa amewekwa kunilinda. Lakini nilipotolewa kule ndani, kumbuka mimi hapo nilikuwa na biashara zangu kwa hospitali yangu. Nilipowekwa ndani kule, nilikuja kutoka nikakutana na madeni. Na nilipotoka nikakutana na madeni ambaye yakawa amenikwisha kabisa.
Ukakutana na madeni sasa yakakutoa kwenye mstari kabisa.
Kwamba yani hapo ndio nikawa sielewi, kuzingatia tayari sisi ukiwa unafanya kazi utakiwi kuwa umefungwa. Nikawa tayari nishapotea kabisa moja kwa moja.
Kwa hiyo hospitali yako ikawaje sasa? Hospitali ulikuwa na kijiwe tayari, kumbuka.
Hapo nilikuwa kwa sababu kama nahisi nilikuwa nimewajiri na madaktari, nilikuwa nimewajiri. Nilipofika baada ya miezi miwili nikakuta kila kitu kishaanza kuisha. Nilikuwa na hela kidogo benki na nini nikakuta, yani nikazitoa kule kwa ajili ya kuanza kubalance zile dawa nilizokuwa na ambazo zilikuwa pale kweli, kila kitu kikaanza kuputika. Madeni yakazidi kuendelea kuja, wagonjwa wakakata moja kwa moja. Hela niliyokuwa nayo kila nikiingiza mle ikaanza kupotea. Kila hela niliyokuwa naingiza ikaanza kupotea. Nikawa nimechukua milioni 17 ambayo nilikuwa na mwezi kwa mwezi na watu after, ambao kwa mwezi nilikuwa naweza kurudisha milioni 1 lakini na 27,000, lakini na mimi nikaanza kuishiwa. Nikaonekana sasa hapa sina kitu. Nikaishiwa kabisa, nikayumba total. Sasa ofisi ikafilisika, nikawa sina kitu. Sasa nikaanza mimi kuwa wa kwenda kuomba kazi kwenye mahospitali ili niweze kufanya kazi. Kutoka kumiliki nikaanza kuomba kazi kwenye mahospitali. Nilipoanza kwanza kwenda kuomba kazi kwenye mahospitali, nikaanza kuwa nakataliwa. Nikifanya kazi hata wiki mbili, mtu akifa wanasema huyu jamaa ndo kamchukua. Yaani mtu akifa akasema huyu bwana bado anataka, huyu ni Kanumba huyu, kwa sababu huyu ndio yeye ndiye mtu wake karibu. Kwa hiyo vitu vya Kanumba huyu ndio alivyo. Kwa hiyo ndio aliyemuua. Kwa hiyo mtu akifa tu nasema kama mimi nilimchukua. Kwa hiyo mimi ndio nikaanza kupotea katika yani laana ya Freemason ikaanza kunifuata moja kwa moja. Mwaka 2017 na 17 18 hii kesi, kwa sababu baada ya tulipotolewa mahakamani ya kesi na Rua akamaliza akatolewa kwa zamani. 2018 kesi ikarudiwa upya. Mama Kanumba akaifufua upya. Ile kesi alipomaliza kufufua upya ikabidi tuitwe tena mahakamani sasa. Mimi nikaenda mahakamani sasa.
Ukaenda tena mahakamani kwa mara ya pili sasa.
Nikaenda mahakamani sasa kwenda kutoa ushahidi.
Nini akawa matokeo ya ushahidi? Tusiende kwenye
Ushahidi huu ulikuwa ni shida sana kwa sababu alikuwa na mimi nilikuwa najua kwamba baada ya nilipoletwa Samas kwamba nahitajika. Na Rua hapa paka aletwa Samas. Na sisi mdogo wake na Kanumba akaletewa Samas.
twende kwenye matokeo ya hii kesi sasa. Nini katokea? Kwa sababu tushasikia sehemu hii kidogo. Twende kwenye matokeo ya hii kesi. Ulifungwa jela au ikawaje?
Hiyo hapo sasa hii kesi yenyewe mimi sikufungwa.
Tia na
Nikaonekana sina hatia. Nikapelekwa nikaonekana sina hatia, Rua ndo akaonekana.
ukaachiwa. Changamoto gani zingine sasa zikatokea baada ya wewe kuwa umerudi na uraiani ukiwa katika maisha magumu sasa wakati huo?
Yaani hapo changamoto ndio zikazidi kuwa mbaya. Basi kwamba kila mtu akawa ananihate, ananichukia, nikawa si hapo sasa. Sina pa kulala, ndugu zangu hawataki hata kunisikia, sina pa kuishi, hata mwanamke wa kuwa naye sina.
Kila mtu anakukataa.
Kila mtu ananikataa. Mimi nikawa mtu wa sasa, mimi mwanzo nilikuwa nakunywa sana pombe. Hasa hapo ndo nikazidisha. Nikawa nakunywa pombe ya mimi nikawa nalala barabarani.
Unakunywa mpaka unalala barabarani.
Nalala barabarani, nalala. Yaani sio tena kulala barabarani, yaani nakunywa naenda najiengage kwa mateja wale wauza unga ambao na wao wanategemea wakati watu, na mimi na usiku naenda na bana pale, asubuhi niende vyo vya kulipia nipate 200, mtu anipe 200 nikajisaidia, au nipate sabuni pale pale niweze kuoga halafu niingie pale, lakini siwezi kwenda popote pale.
Kwa hiyo ukawa ni mlevi wa kupindukia.
Ni mlevi wa kupindukia wa moja kwa moja, nikaa na mateja sina na nakaa nijifiche, yaani
Maisha yako ni kukaa na mateja wale. Hauna pa kulala, unalala na mateja pale. Asubuhi unakwenda kwenye choo cha umma pale, unalipa 200 uweze kuoga angalau kujisaidia na kadhalika.
chochote na nguo nayo hii sina nguo kabisa, lakini hakuna hata ndugu yangu mmoja anayeshtuka kwamba huyu ndugu yetu amekuwa hivi.
Moja.
Ng'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Nimekaa nazo hizi changamoto almost kama miaka 9.
Miaka 9 ya mateso.
Miaka 9 ya mateso, nimeteseka ndugu yangu, nimeteseka sana. Yaani nimeteseka kiasi kwamba na hapo hakuna hata ndugu yangu hata kunipa hata shilingi 100. Mimi naweza nikawa naweza kutembea kutoka Ubungo kama wanaopajua, kutoka Ubungo naenda mpaka Kibamba kwenda kumwangalia jamaa yangu mmoja, labda angalau anipe shilingi 500. Lakini natembea kwa mguu mdogo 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 mdogo, kiatu kishaenda hivi.
Kwa mguu
Na hapo unapita sehemu unaanza kutembea usiku, watu wasikuone wanaokujua.
takriban kilomita 20 hizo unaongelea.
Kilomita 20 mpaka 25. Watu wanaokujua, mpaka marafiki zangu wote, kila mtu akiniona anasemaje? Wote mimi nilikuwa nanunua bia, kila mtu akiniona, hata mademu zangu, kwa sababu nilikuwa na mademu wengi wakubwa kali, lakini nikawa sina kitu tena.
Wana wa Mungu, rafiki wa kweli ni Yesu peke yake.
Sikubaliki tena. Changamoto nyingine ambayo naikumbuka, alikuja kuumwa kaka yangu akafa. Kaka yangu mkubwa kabisa. Lakini sikuweza kwenda hata msibani. Niko Dar es Salaam, kaletwa Ocean Road, kafa, kasafishwa. Sikuambiwa kwa sababu sina hata shilingi 100. Nilipewa taarifa, lakini na kule taarifa hizo zilizosemekana hivi sikwenda, ndio wakajua kabisa mimi ndo niliyemuua. Hiyo ya kuniambia kwamba nimemuua kaka yangu. Nimempeleka Freemason, ndio maana kidonda chake kilikuwa kipo. Iliniumiza sana. Changamoto nyingine, kitendo cha kwenda ndugu zangu hata mmoja. Nyingine, kitendo cha kwenda kijijini, kijiji kizima kitakayotaka kunisikiliza. Wala akifa mtu leo, ingawa nakubali, yani na mpaka saizi namkumbuka baba yangu mzazi alikufa. Yeye aliniambia kama kweli ukuwa huko mwanangu, wewe kaa na mimi. Kumbuka huko nilipokuwa naye, lakini hapo sina hata shilingi 100 na suruali moja. Lakini mzee akawa anasema mama ndio anafanya mambo yake. Kijiji ya mtu akifa anasema mimi ndio niliyemchukua. Mimi baba yangu ndiye aliniambia tulia. Alipokuja kunifia mikono na wewe akasema kama mimi ndio
Ulijuaje sasa habari za kanisa la Mtume Paulo Tanzania? Ulifikaje mahali hapa?
hii baba za hii kanisa alikuja kufa bibi yetu mzazi alinilea. Baada ya kwenda kule kijiji, baada ya kwenda kule kwa bibi, hapo tayari nishahangaika kwenye makanisa, nishaenda tu nishaangaika, lakini nikawa najua kwamba mimi sio rahisi mimi kwenda kwenye makanisa maombezi, mimi nikapona si rahisi. Nikawa najua kabisa. Kwa sababu
Kwa hiyo ulikuwa umeshawahi kwenda kwenye baadhi ya makanisa, ulikuwa umeshawahi kwenda?
nilienda kweli kabisa kwa kwanza nilikuwa naenda nimelewa. Lakini sioni wanachoniambia. Nenda niko hivi sioni. Yaani mtu anakushika na kikupiga kupiga kupiga. Tena kuna kanisa moja kabla nilipokuja kabla sijaja hapa. Nilikwenda kanisa moja huko, ndugu yangu alinipeleka, nilikabwa, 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 tunatoka mapepo, nikakabwa, nikanigwa, nikanigwa. Nilipotoka huko nikatapika, yani niko hoi hapa kwa hapa. Kwa sababu nilikuwa nimetapika kama nilivyotapika hapa. Yaani nilinigwa. Nikatoka pale nikasema, sasa kama ni mapepo haya yanatoka, sijui kama itaweza kutoka. Kaambia ndugu yangu. Kwa sababu ndugu yangu huyu Bushaija akaniambiaje? Twende Kiseke kuna kanisa.
Kabla hajakwambia kwenye kanisa Kiseke kuna kanisa, haukujaribu jitihada zingine tofauti na kwenye makanisa labda?
Jitihada zingine nilijaribu. Kwa sababu mimi baada ya kupotea kwenye network nikaona sasa sina jinsi. Nilipotoka huko nikaenda moja, kuna mtu alisema hivi, wewe na ustaa wako wote ulivyokuwa, nyota yako ilivyokuwa inang'aa, wewe unaweza uende wakosa hata shilingi. Twende nikupeleke sehemu.
Mkaenda hiyo sehemu.
Sasa nikasema sehemu hii twende. Nilienda nipelekwa sehemu ndugu yangu. Namkuta mwanamke. Sasa lakini ukumbuka mimi sina kitu. Huyu jamaa anayempeleka bibi naye anataka kunisaidia. Huyo mwanamke alikuwa anatumia vibwasha hivi. Sasa akaniambia, akaniangalia, akafunga nani, akaniambia, nyota yako. Kwanza kabla ya hiyo mwanamke, kuna mhubiri mmoja aliniambia, wewe bwana, kuna mtu kachukua mchanga, huyo ndo kanao kwa uficha baharini, kwa uwezi kufanyaje? Wewe mpaka uende baharini utoke. Mhubiri mmoja hivi kabla ya yeye
Akwambia uende baharini, uingie katikati ya bahari huko, alafu utoke, ndio kona yako.
uingie alafu utoke. Alafu utoke. Ndio nyota yako ndio itawaka. Ni kweli huyo mhubiri huyo, nilizama kweli kama dakika 30 nimeshika nikatoka, lakini ndio nuksi zikaendelea yale yale.
Mchanga wako wameuchukua. Ili uweze kurudisha lazima uzame kule. Anatii kwa sababu amehangaika, lakini anarudi inashindikana. Tunayo neema ya kipekee kuwa mahali hapa.
Kuwa chini ya baba yetu wa kiroho, mtume wa Mungu aliye hai, Daktari Wilbard Mpaphi. Tunamwona Mungu katika viwango vya juu kabisa. Hakuna cha kurudi kule Misri, hakuna cha kwenda kuzama baharini. Ni hapa hapa katika kanisa la Mtume Paulo Tanzania, lango la mbinguni.
Mganga wa kwanza alikuwa wa kike. Yule mwanamke alinivisha nguo, alisema nivue nibaki kwenye penzi. Nitafanyaje ndugu yangu, sina hata kitu. Na mimi naelekezwa. Na mimi jamaa anasema kwamba wewe, yani mimi hapo niliponea pale. Mimi nikatoa, lakini nikabaki na boxer. Mwanamume nikachuma, likawashwa kibuyu hapo, nikaambiwa nikae hivi. Ilichomwa ikaanza ikachomwa dawa, ikachomwa dawa, ikachomwa dawa, afu nimefunikwa, nikaambiwa nisitoe. Nilitokwa jasho, nilitokwa jasho ile kuja kutoa. Nikasikia kizunguzungu. Akasema ndo mapepo anataka kutoka, natoka, nikafunikwa tena. Kama dakika 20 kuja kutoka mimi je. Nilipoondoka nikatolewa nje pale, nikapulizwa pale, nikasema eti ndio ametoka. Pepo hapo na hakuna hapa, hapo ndo nataka kutoa na pepo la pombe na mikosi.
Baada ya hapo ukaanza kufanikiwa sasa.
Sikufanikiwa chochote kile. Katoka pale nikasema siku mbili sionike. Yaani ndio kwanza nazidi. Yaani ndio maana kiu ya pombe inazidi kuongezeka. Yaani kiasi kwamba mimi kuweka kwenda sehemu kama na nguo nzuri kuiacha bondi nipate glasi mbili pombe ya kupima ile konyagi ya kupima. Kwangu ilikuwa kawaida. Yaani hata wewe kuuza tu kwamba wewe nipe tu kwangu ilikuwa ni kwa kaenda kwa mganga kienyeji.
Ukaenda kwa mganga mwingine sasa.
Huyo star alikuwa mahali ustazi. Akasoma niliuzia kama wiki mbili. Kuona kama nitapata maendeleo, my improvement.
Anakusomea dua sasa huyo.
Anasomea dua, anasomea dua, anasomea dua, anachoma ubani, anachoma ubani, anachoma ubani, anaenda ananyosha na maji. Chooni. Anachoma na sikupata chochote zaidi ya kuniambia mara ya mwisho akasema nipeleke mbuzi, ile mbuzi ikakaa chinjiwe baharini, hapo ndo nitakaa sawa. Ile mbuzi ilichinjwa. Hiyo kafara ya mbuzi ilichinjwa baharini, lakini sina nilichokipata. Sina nilichokiambulia. Matokeo yake nikaona sasa hapa mimi sina, yani sina alternative, kwa sababu nilifika stage nikaona hapa sina jinsi, mimi ndio biashara cha kuisha, hapa ni kujiua. Nilijaribu zaidi mara mbili kujiua kabisa.
Kujiua.
Nikachukua Flagyl, nikaenda sehemu nikachukua Flagyl 9, nikachukua nani Fansidar 2, nikachukua na konyagi. Lakini kila nikijaribu kuinywa hii nikaona ngoja kwanza. Kanywa Fansidar, nikajaribu kunywa double kick nikashindwa. Nikasema nini hao? Ngoja niache ninywe kwanza pombe afu nije ninywe tena. Kusema kweli nikunywa pombe afu nikaja Fansidar sikuzigusa. Nikanywa Flagyl, nikanywa Flagyl hizi, lakini sikufa. Badala yake niliumia, niliumwa, niliumwa, mwili ukaishiwa nguvu, ukaishiwa nguvu. Lakini sikupata taarifa yoyote ya kuweza.
Bwana wa Mungu, tukumbuke tu tunaongea na daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi, magonjwa ya mikojo na figo. Ni mtu mkubwa kabisa huyu, lakini maisha yanakuwa na changamoto kubwa. Anafikia hatua ya kukata tamaa ya maisha. Kwa waganga ameenda, makanisani ameenda, tumemsikia, lakini anapoteza tumaini, anafikia hatua ya kujiua. Tunaye Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpaphi. Wengi tumekuja na roho za kujiua kwa sababu ya kukata tamaa, lakini Mungu anatenda kwa namna yake kabisa. Sasa walivyokuambia habari za madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo, nini kilikupa imani ya kufika mahali hapo?
Sikuamini. Nilijua ndo yale yale. Kwa sababu jamaa alinihubiria zaidi ya wiki mbili, wiki tatu. Mimi nikakataa. Tena nikatoka huko nilipoona nikakaa kwake, lakini yeye anakuja, nikasema ndo yale yale, yale ya kuguswa tu nadondoka. Na kwanza nilikuwa siamini. Kwanza nilipokuwa naangalia kuna jamaa yangu mmoja alikuwa anaendaga, anasema alikuwa anaendaga anapeleka wagonjwa wake Nigeria, Katibu Joshua. Lakini mimi nilipokuwa naona watu wanafanya, nilikuwa siamini, sikubaliani na vitu kama hivyo. Nilikuwa na wewe mtu mguse hivi adondoke. Yaani mtu mshike hivi, nikasema. Kwanza jamaa akasema bwana twende, shemeji yangu mama ndio akaniambia bwana, lakini daktari kidume uende. Twende nao kaja, nikasema hapana. Basi siku moja akasema siku hiyo nikaamka nikasema basi twende kanisani. Kweli nilipofika hapo nikasema hapa kuna nini? Yaani kusema kweli niliingia tena nikakaa pale. Ona hapa hamna kitu hapa. Mkamwona mtume alivyo, kamwangalia. Nikaona mashikoro mimi nikaondoka zangu.
Nini hasa kilikukatisha tamaa kabisa kwamba hapa hata sio mahali hata pa kujaribu? Mazingira, ukiwa na kanisa lenyewe kadogo kama bati,
Mazingira ya kanisa yenyewe kadogo kama bati, tumezoea makanisa. Alafu mtume mwenyewe madhabahu zilivyo, watu waliokaa mbele wanang'aa, katikati wanang'aa, wengine wanakaa makabenchi kwa kule chini, wako kule.
mtume mwenyewe kavaa.
Sasa mimi nikashangaa watu wote wamechanganyikana. Alafu nikamwangalia mtu, akasema hapa hamna uponyaji. Kaondoka zangu.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania ni kanisa ambalo limejengwa katika msingi wa upendo. Hakuna matabaka kanisani, hakuna ikawa nazo na wale ambao hawana. Mungu anawaita wote na kuwapokea kadri walivyo. Ni kanisa la watu ambao wana nia moja tu ya kumrudia Mungu. Tunajenga pale mitume walipojenga, pale Bwana Yesu Kristo alipojenga, na pale mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi alipojenga. Ni kwenye moyo wa upendo. Kwa hiyo baada ya kuona kanisa la mabati, mtume mwenyewe kavaa kitisheti na kanda mbili pengine na madhabahu hakuna hayo matabaka na nini, ukaona hapa ni makabwela tu.
Nikaondoka, nilipoondoka ndugu yangu akaja akanifuata nyumbani, nikasema bana, nikatoka pale nikaenda nikakutana na jamaa mmoja pale kwa ndugu rafiki yake na ndugu yangu, akaninunulia pombe, mimi nikaendelea kunywa. Nikaondoka.
Hiyo siku ya kwanza ikapita hiyo.
Sikutaka tena, ni siku ya kwanza Sikutaka tena kuja huko.
Nini sasa kuja tena hapa?
Nikaona hapa hamna kitu.
Ukaondoka zako.
Nikaondoka zangu. Sasa kitendo cha kuondoka, baada ya kama wiki nikaanza kuumwa.
Ukaanza kuumwa.
Nikaanza kuumwa, lakini pombe sasa pombe zikazidi. Nikaanza kuumwa, nikawa naumwa. Jamaa akasema lakini siuende kule kanisani. Nikasema lakini ngoja niende nijaribu tena. Siku hiyo kweli nikaja kwa ajili ya wakasema nende umuone mtume. Sasa nilikuja kushangaa nilipomaliza kufika siku ya kwanza kuja kuona naye nikuta nimechelewa. Sikupata namba. Lakini alipomaliza kufika hapo akaja, alikuwa kwenye saa 7:30. Mimi nikawa namwangalia. Namwangalia na ninamsikiliza tu lakini akili haipo. Naona ndo wale wale. Akamaliza misa ikamaliza nikaondoka. Nilipoondoka nikamwambia mama kule sijui sijaona chochote lakini mbona nikikaribia maeneo yale mimi nasikia naogopa. Nikamwambia yani kila nikitaka kuingia pale nasikia kabisa nasisimka. Akamwambia akasema na sisi tulikuwa hivi wewe. Akasema hapana. Kila nikitaka kwenda kule wewe nikifika maeneo yale nasisimka. Kesho yake tena nikaja. Sasa nilipofika nikapata namba 4 nikaenda huko. Nikamwona mtume wa Mungu. Nilichokianza kugundua mapema kwamba hapa yawezekana. Nikaendelea kusema yawezekana. Huyu alianza kunieleza mambo niliyokuwa nafanya na Mwalimu Kanumba. Alikuunga ili mimba ulizokuwa unatoa wewe ilikuwa ndio anatoa kafara yeye. Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa unafanya kazi yake yeye kwa kutoa mimba, yeye ndio unatoa kafara.
Kwa hiyo wewe ulikuwa umeunganishwa katika utoaji wa kafara kupitia utoaji mimba.
Ewa, ndio maana
Hizi mimba mlikuwa mkitoa, mambo yenu yanafanikiwa kabisa.
sana sana, na hamna mimba iliyokuwa inashindikana mimi kwa mikono hii.
Kidume, daktari bingwa huyu.
Kidume, hakuna mimba iliyokuwa inashindikana. Daktari bingwa huyu na nikabobea kwenye kutoa mimba.
Yesu anawabadilisha kwa namna yake. Anawatoa katika ubingwa wa mambo ya giza na kuwaleta katika ubingwa wa kujenga mwili wa Kristo. Ni lango la mbinguni. Ule msisimko unapokanyaga mahali hapa. Yakobo anatuambia hakika hapa ni mahala patakatifu. Ni chemchemi ya ukapata imani sasa baada.
Nikapata imani, nikasema hapa nitapona.
Ndio.
Akanieleza kila kitu, akanisema nenda kanisani. Sasa kitendo cha kwanza kuja kanisani hapa, nikaombewa, nikaondoka, nikaombewa, nikaondoka, lakini nilipoanza kwenda nyumbani hali ikawa tight. Kila nikilala mimi namuona mshikaji yuko hapo mlangoni.
Unamwona marehemu pia.
Namuona marehemu anasema hii sasa nikistuka simuoni. Sipati usingizi. Nikilala nikifumba macho namuona kidume. Ukistuka simuoni. Sasa mimi nikawa nashangaa kama sasa hapa. Sasa hii kitu gani? Ikafika stage nikamwambia ndugu yangu, bwana mimi kule kanisani siendi tena. Kwa sababu kwa hali hii huyu jamaa atakuja kuniua. Kwa sababu namuona hapa nyie hamuoni. Mimi namuona pale nyie hamuoni. Jamaa akasema, sasa angalia sasa kutokea na watu wangu kawachukua. Nikamwambia lakini kwa staili bwana hapana. Sasa niliporudi tena kwa mtume nikaendelea kumwambia mtume, akawa ananiambia kana niwekea mkono, akawa ananiambia kwamba wewe endelea kulala kanisani, wewe somba sana. Sali.
Haya mambo yataisha.
Lakini kabla hatujaenda huko, tuangalie tu sasa alipofika siku ya kwanza na nini kilitokea na Mungu alimfungua kwa namna gani. Ni Mungu anatenda kupitia kwa mtume wake. Ni maajabu, ni muujiza, lakini ni ishara na uweza wa Mungu huyu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Kwenye skrini yako twende live siku hiyo daktari alipofika.
Sasa niko upande wa
Moja ni maroho yale yale tu, maroho ya hofu, roho ya hofu, asijiamini au hivi. Hii alivyo na kazi kila anajua kwamba Mungu bado anaongea na yeye, Mungu anajua umuhimu wako. Simama, fanya kazi zako, kuwa mwaminifu kwa Mungu, jishushe, Mungu anajua. Sawa babangu, usiogope wewe, usiogope mtu, kwa sababu unajua anarudia, unajua hata mganga asikie mtu aliyetoka sehemu hii ni tofauti na mtu wa dini. Hao walikuwa wafalme wa giza wakifunguliwa walikuwa na hofu, mtu wajua nini afanye. Maana waganga wakifunguliwa hapa, mimi sudi kule, mimi jamaa anajua yeye, jua roho mtu wa dini kitu chochote. Sasa kama hao
Kwa jina la Yesu Nazareti. Freemason, come out! Out! Come out! Out! Roho ya pombe, pombe, come out! Roho ya kumuua kuzimu, out!
Akaja kutokea akaja akanitokea mara moja, ilikuwa ni kali sana. Aliponiambia kwamba hakikisha ujitahidi sana, akaniambia huyu mtoto atakufa tumboni, akisha kufa damu itamwagika, zikishamwagika mimi najua mambo yangu yatakuwa vizuri na wewe mambo yako yatakuwa vizuri, kwa sababu nataka nikurudishe kama ulivyokuwa mwanzoni. Sasa kwa natokea ukija kushtuka unaumwa siku nzima, huna nguvu.
Kwa hiyo mizimu hii inakupa maelekezo ya kurudi kule ulikotoka katika hizo mambo ya utoaji kafara na kadhalika, ili maisha yako yarudi.
Ina inanipa maelekezo ya kurudi, ewa ya kurudi kule, yarudi.
Kwa hiyo ulitekeleza haya,
Sikutekeleza sikutekeleza kabisa. Nilichokifanya nikamwambia mtume, mtume akasema endelea kusali.
ukahamia kanisani sasa, ukawa unalala kanisani.
Nikaamua kanisani kabisa, nikaweka kembo. Nilikuwa nalala kanisani, asubuhi naamka deki, naamua na fyeka, namaliza naenda nyumbani labda kunywa chai afu nakuja kanisani.
Ulifanya hivyo kwa muda gani? Labda tu kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Aisee, nililala kanisani kama miezi mitatu.
Miezi mitatu mlaweka kambi hapa.
Miezi mitatu. Nikaweka kambi. Kila siku natoka nyumbani, nikishamaliza kula chakula mimi nakuja kanisani. Nikawa naona hapa ndo penye amani zaidi kuliko kwenda nyumbani. Na nikawa hata nikienda barabarani naogopa kwa sababu naona kama naweza nikakutana naye.
Kwa hiyo ukawa ni mtu wa karibu karibu hapa hapa kanisani hapa.
Ni mtu hapa tu, hapa tu, hapa hapa.
Mungu anaiona imani yako. Nini kakutokea sasa?
Baada ya kulala kanisani sasa hapo nikakumbuka hapo nilikuwa sina kazi. Yaani kiasi kwamba nikawa nategemea ndugu yangu anipe shilingi 100. Nikawa nategemea wakati mwingine mtume ndiye anaweza akanipa hata 10,000. Akasema nenda kanunue boxer. Kuna siku alinipa hata viatu. Sina kitu kusema kweli, nikawa sina kitu. Lakini baada ya kulala kanisani miezi mitatu nikaanza kuona mwanga. Kwanza ule woga ule ukaanza kuniisha. Roho ya kujiamini ikaanza kuniamini, nikaanza kujiamini. Kwa sababu nilikuwa nafika stage mimi kuongea nilikuwa natetemeka. Yaani nikiwa naongea na mtu naona kama vile sijiamini, naona kama vile sijui jamaa yuko pembeni. Nikawa ule woga kaisha, ile kiu ya pombe, kwa sababu mimi bila kunywa pombe nilikuwa natetemeka hivi. Yaani hivi bila pombe hivi natetemeka hivi. Ile kiu ya pombe ikakata. Nikaanza kujiona nimekuwa tofauti. Sasa nikasema
Sasa hivi namna gani bila kunywa pombe?
tangu nimekanyaga hapa sija kunywa pombe.
Ni kama miezi mingapi huko hapa?
Almost mwaka wa pili.
Fanya mikono yako hivi tuone kama haitetemeki. Hakika Mungu anatenda. Mtu ambaye alikuwa hawezi kuishi bila pombe. Neno la Mungu tu, simama na umtumikie. Anapiga kambi hapa takriban miezi kadhaa, na Mungu anaiona imani yake, anamfungua. Shida zako sio mwisho, maswaibu yako sio mwisho, changamoto zako sio mwisho. Tunaye Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Sasa Mungu anakurudishia vyote hivi ambavyo vilikuwa vimepotea. Sasa hivi una kazi tayari.
Na kazi. Nilianza kazi pale Ijumaa. Baadaye nikapata day work, nikaanza kazi ya moja kwa moja Aga Khan. Pili vile vile pale nikapata part time ambayo nilikuwa nafanya kazi weekend hapa Sabato. Kwa hiyo kazi ninayo ya kutosha kusema.
Namwamini Mungu na nashukuru Mungu alicho.
Mungu anafungua njia nyingi sasa.
Mungu amefungua kila njia. Kila yani hata wale wagonjwa watu wangu wa zamani wa Dar es Salaam waliokuwa wananitafuta, wale ambao walishani delete. Wanakupigia simu, bwana uko wapi? Bwana uje, bwana. Yaani kusema kweli naweza nikakaa nisiende kazini, lakini katibu wagonjwa nje nikaingiza kitu ambacho mtihani nilikuwa nataka kisahau mimi. Kwa hata wiki mbili siendi kazini, lakini na ugonjwa wangu wa nje outpatient hawa laki mbili wala laki moja. Yaani kusema kweli naweza yani nashukuru Mungu kiasi kwamba mpaka siwezi kujua Mungu hapa naweza nikafanya kitu gani. Sikutegemea kabisa mimi nikawa nishatoka kwenye reli.
Hakika Mungu anatenda. Tunaona hata mwili sasa umetanuka, umenawiri, sio kama yule kidume uliyekuja kwa mara ya kwanza hapa.
Kwa sababu nilikuwa na kilo 80 mwanzo kabisa.
Ndio.
Jamaa Jafa 83 Nikashuka, nimekuja mimi na kilo 58 na 58 na suruali zote naweka kamba.
Wakati tunakuja kwa kilo 58 kutoka 80 na kitu.
Yani si mpaka mtu anasema kwamba yule jamaa atakuwa na ukimwi. Huyu atakuwa na ukimwi. Nakumbuka Seti alipokufa marehemu Seti.
Na wakikumbuka mambo yenu mliokuwa mnafanya na nini, kwa hiyo wanalink, wanajua huyu ni Freemason sasa huyu, na tayari imeshakwisha.
Yule wane wanajua huyu jamaa Freemason hapo biashara imekwisha. Akashakuisha. Nakumbuka wakati wa Seti alipokufa, nakwambia mimi nilikuwa naogopa hata kwenda msibani. Niliogopa kabisa sura nilivyokuwa naonekana nishapauka. Sema he, na huyu sasa maskini yangu. Yaani mtu anakuona kama Yesu na
Tutaona hivi punde tu namna alivyofika hapa mara siku ya kwanza kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sasa tunaona mambo yamenawiri sasa.
haya.
Haya, unamwonaje Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi?
Namshukuru Mungu sana. Huyu Mungu hapa sasa, Mungu hapa sijui naweza nikamuelezeaje. Ni Mungu ambaye muda wote ukitaka yeye anakupatia tu. Kile chochote unachokitaka cha msingi ni kumwamini. Unapomwamini ukafunga, ukaweka imani kabisa. Kwa mfano kama sasa ndio tulikuwa tumepigika. Kwa sababu unapokuwa umepigika, unapoanza kuomba unaomba kweli. Yaani unaomba haswa na yeye Mungu anakusikiliza. Mimi sikutegemea kama mimi ningerudi kwenye reli, mimi kumiliki kuvaa t-shirt, kuvaa suruali. Mimi nilikuwa nishasahau kabisa mimi kuacha pombe. Kwanza nilipoenda kijijini juzi kati akasema kama he, hivi ni wewe? Tupeleke huko na sisi tulipokuwa. Yaani ninapendwa kijiji kizima kama rais. Hata Dar es Salaam nilipokuwa nimeenda kila mtu anatamani.
Wana wa Mungu aliyekuwa anachukiwa na kila mtu anayekutana naye, leo hii anapendwa.
Kama Mungu.
Usimpangie Mungu muda, usimpangie Mungu wakati. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Mungu anatenda kila kitu kwa wakati wake. Muhimu tu ni kusimama na kumtumikia Mungu huyu tuliyemuona. Ni Mungu anayetenda kwa namna yake kabisa kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Mtu anayekutazama asubuhi hii, jioni hii, kote kule duniani, neno gani la kumwambia sasa kwamba ukienda pale Kiseke kuna mtu wa Mungu pale? Nini ambacho unaweza kumwambia mtu anayekutazama wakati huu?
Na mtu yeyote yule anayenitazama kwa wakati huu, Kiseke, akienda kuja Kiseke, kanisa la Mtume Paulo ndio kuna kila kitu, kila kitu. Uponyaji uko pale. Kila mwenye tatizo lote linaisha. Miujiza maajabu ambayo tunayasoma kwenye Biblia, ambayo ukiangalia kwenye Biblia unayasoma tu, unayasoma tu, lakini pale yanatendeka. Sikutegemea kama ningeweza kuona mtu anageuzwa kwa mkono. Mimba, sisi madaktari ni wagumu sana kuamini. Madaktari ambao mko hapa nafikiri mtakuwa mnanielewa. Madaktari ni wagumu sana kuamini kwamba hii kansa inaweza kupona kweli. Kwa sababu ulikuwa na wengine wako mipango. Tumbo kabisa, mimi kitu cha kushangaza kuona mtu ananyosha mkono hivi, lakini mtoto anacheza tumboni. Kitu ambacho si rahisi sana kwa mtu wa kawaida, kwa daktari wa kawaida kukiamini. Lakini kwa Kiseke, kanisa la Mtume Paulo, hapo ndio mwisho yote. Kusema kweli, pale kuna Mungu wa kweli. Mungu anatenda.
Ni Mungu anatenda. Hakika hapa ni lango la mbinguni. Tukushukuru kwa kuwa sehemu ya matendo makuu ya Mungu.
Nilikuwa napenda kama no, nilianza kuwachukia.
Kuwachukia kwa sababu ya matendo ulikuwa unafanya.
Matendo yale. Kwa hata nilipokuja hapa niona wanawake wote hamna kitu hapa. Sikuona kabisa kama naweza nikapata mwanamke hapa kumpenda. Wote niona kama ni wazee. Niona kama yani sikutamani mwanamke hata mmoja. Lakini baada ya Mungu, Mtume Paulo, Mtume wa Mungu kunifungua, kila mwanamke nikaanza kuona kumbe kuna wanawake wazuri.
Kufungua na nini? Ndio.
Yaani hata sura nikaanza kuona kumbe mwanamke mzuri. Lakini wote nilikuwa naona
Kwa hiyo tutarajie ndoa lini sasa?
Mungu akipenda hiyo iko njiani. Mwaka huu.
Natoa njia kwenye maendeleo yako, natoa njia kwenye biashara yako, natoa njia kwenye ukuta uliotengwa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Baada ya Mungu aliye hai kujidhihirisha katika maisha yao katika ishara, maajabu, miujiza na uponyaji, Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, Dr. Wilbard Mupapi anayo furaha kubwa kukualikeni nyote katika tukio la nadhiri za maisha ya ndoa takatifu. Ndiyo, ni ndoa saba kwa mpigo kufungwa kwa pamoja. Ni Septemba mosi mwaka huu, yani ni pingu za maisha kwa aina ya kipekee kabisa. Ndoa hizi zitafungwa katika Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, makao makuu Kiseke jijini Mwanza, na kufuatiwa na hafla ya kipekee kwa ajili ya kuwapongeza maharusi kanisani hapo. Njoo tushuhudie matendo makuu ya Mungu aliye hai kati ya Dr. Paprasi Anthony Kagaiga Ngereja na Bi Teofrida Christian Ferdinandi.